Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania, lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainani akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba niendelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta mama Dangote namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako ananichola. Yeye mwenzako ni moyoni shaweka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Sio umeelewa? Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye familia, yani kwamba huyu lengo lake ni kumpita mtu. Sio umeelewa? Kwa mimi nikawa na fight sana huku na huku na huku huku na huku na huku. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, umeona bana? Yaani mtu yani unajua zile ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi. Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini? Kuna tatizo gani? Kama kuna kitu nimekosea mzee, tukae chini tuzungumze. Umeona bana? Inaenda inarudi, inaenda inarudi, mara hivi mara hivi, kila siku nazaliwa maneno mapya. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia tu ndoto zangu. Unaponiambia eti nimeenda nimefanya collab na mtu msanii Nigeria, eti ndo nikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mamangu mimi anaishi kijijini bro. Mpaka hapa nazungumza na yeye, nimemjengea nyumba nashukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea nashukuru Mungu, lakini ana deserve more than that. Si umeelewa? Kwa jina langu. Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana, kukimbilia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia nyingine nyingi zitapata nyuma. Ikaenda Burna Boy, Kainama imetoka ya moto sana. Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kuna mtu wake yupo. Burna Boy anakuja Uganda, anipigia simu, ananiambia bana njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nika check management. Nikabana Burna Boy anakuja, matufana ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba nini nikamsupport, ku show love. Nakumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burna Boy ziko ndani. Kwa hiyo maana tusipoenda anaweza kaona kama kumbe hamna umuhimu wowote. Alafu nyimbo zingine zisitoke. Bro, hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua. Ikabidi wakanambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda ilikuwa ni Uganda Rwanda. Rwanda. Ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Alafu naenda kufanya naye nyimbo yake tutatutengenezea mazingira mazuri. Umeona? Ndio tushasema hivyo. Mimi nikasema poa ina noma. Mimi nilichofanya nikasema sitaenda kuperform. Mimi nikapanda zangu ndege nikaenda. Kama ushakuona kuna clip moja nimeenda nimemtembelea Burna Boy yuko Rwanda, nimemsurprise nikamvalisha crown nini. Ile yani ile kumtengenezea mazingira na bwana sikiza mwanangu. Mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro. Kwa hiyo next time tutafanya. Umeona? Sasa yeye alinielewa. Kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni meneja pamoja na timu yake. Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho wameweka Kainama. Burna Boy yuko stage imepigwa Kainama. Anageuka Harmonize anatokea saa ngapi? Imefika kipande changu, sijatokea. Kwa timu yake nzima, mama yake wote wakawa disappointed, wakasema hii imekuwaje? Umeona? Basi akarudi, nikabidi nimfuate na mwanangu, da, niko record label mwanangu. Sorry, umeona bana? Next time will happen. Akaambia no worry.